Iliingia mpaka kwa Adamu na Hawa. Wale wanadamu wote waliowekwa katika sayari dunia walikuwa wanaandaliwa kwenda kuchukua nafasi ya wale malaika walioungana na shetani theluthi moja. Nilisoma kitabu cha The Story of Redemption pamoja na The Truth About Angels. Kwa hiyo wewe uliyekaa hapa, shetani ana wivu na wewe kwa sababu ukishinda unaenda kuchukua nafasi ya wale malaika walioasi kule mbinguni. Na Mungu ametupa heshima kabisa, tutakuwa karibu naye kiasi kwamba atakuja kufanya makao na sisi hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ndio vita ya shetani. Alipofanikiwa kumkamata Adamu na Hawa, akajua amemshinda Mungu, lakini Mungu alikuwa ni mwema, akaleta suluhisho. Alivyowatembelea ndipo akamchinja kondoo, akamfunika kwa ngozi ya yule kondoo Adamu na Hawa, kama ishara kwamba licha ya kwamba shetani ametuchafua, ila Yesu Kristo kwa mtu yeyote anayemwamini atamfunika kwa vazi la haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana bibi harusi anavaa shela nyeupe na bwana harusi anavaa nguo yoyote. Kwa maana sisi kama bibi harusi tunapaswa tuhakikishe tumetunza mavazi yetu, hizi shela zetu, ili Kristo atakapokuja akute tabia zetu ni njema, tuweze kuokolewa. Kwa hiyo Mungu ameweka msisitizo mkubwa katika sadaka. Narudia kusema msisitizo uliowekwa katika sadaka ni huu, kwa sababu ndio kiini cha wokovu. Umegharimu mpaka kifo cha mwanawe. Hawezi kumfumbia jicho mtu yeyote ambaye anacheza na sadaka au wokovu wa watu. Kwa hiyo unapofanya mambo yako hakikisha hauchezi na sadaka au wokovu wa watu. Ndio maana tunasema kwa watoto wa Eli hakuwahurumia wala Eli hakumhurumia, kwa sababu waliharibu ile sadaka katika hekalu. Lakini watoto wa Haruni, Nadabu na Abihu walishindwa pia kuvumiliwa waliporuhusu moto wa madhabahu ukazimika katika patakatifu, wakaenda kuchukua moto wa kigeni wakaleta. Maana yake ni nini? Ukiruhusu moto wa Roho Mtakatifu ukazimika kwenye moyo wako, maana yake umestahili kufa. Na tunaleta mioto ya kigeni. Wale watoto walipoleta moto wa kigeni tu madhabahuni, moto ulizuka kutoka patakatifu ukawamaliza pale pale. Lakini sisi tunaingiza hiyo mioto. Sasa kaa chini uangalie kila unachokiingiza kwenye moyo wako. Je, sio moto wa kigeni unaozima moto wa Roho Mtakatifu? Aidha umelegea moto ukazimika na mambo kama hayo. Lakini tukaangalia katikati ya wiki kwamba hata Israeli walipoacha kumwabudu Mungu katika ile madhabahu ya Mungu, wakageukia madhabahu ya Baali, Mungu aliwaletea njaa ya miaka 3 mpaka wakanyooka. Tumejifunza hayo mambo na tukaona hata Yesu alipokuja duniani aliendelea kufanya mambo kadha wa kadha. Jana tukalitembelea lile birika la Bethzatha ambalo watu wanadhani ilikuwa birika la uponyaji, kumbe ilikuwa birika la kishirikina. Hakuna Mungu ambaye anaweza akaponya mtu mmoja kwa mwaka na yule mwenye nguvu. Je, wale wasiokuwa na nguvu inakuwaje? Mungu wetu sio mbaguzi. Lile birika lilikuwa la kishirikina na utamaduni huo waliuchukua huko Misri wakauleta mpaka ukaingizwa Israeli, wakajenga birika la Siloamu, na shetani alikuwa anafanya mazingaombwe ili watu waache kumwangalia Yesu. Na ndio maana Yesu alipofika kwenye birika la Bethzatha, bado hata yule mtu aliyekuwa miaka 38 yuko pale, anapotaka kuponywa yeye anaondoa tumaini kwa Yesu, anasema tumaini langu liko kwenye birika na sina mtu wa kunipeleka kwenye birika. Kuna wakati hata makambi haya ni Yesu amekutembelea, lakini unaweza ukajikuta unaondoa tumaini lako bado umeliweka kwenye birika. Hilo lilikuwa somo la jana. Sasa somo la leo, baada ya kuhakikisha umejenga madhabahu, Mungu anataka uyatoe maisha yako kwa ajili ya usafi wa moyo wako na wokovu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sema, kwa ajili ya usafi wa moyo wangu na wokovu kwa wengine. Sasa kuna sura ngumu sana ambayo iko katika kitabu cha Gospel Workers. Naomba mwende mkasome 148 aya ya pili. Gospel Workers 148 aya ya pili. Anasema, naomba niisome kwa Kiingereza kwa sababu huwa napenda unapoisoma kwa Kiingereza inaleta maana. Chochote unachokisoma kwa lugha ya asili kinaleta maana sana. Hata Waha mtaniambia kuna maneno yakisema kwa Kiha unayaelewa kuliko anavyosema kwa Kiswahili. Kweli si kweli? Na sisi pia Wachaga kuna yale yakisema yale unasikia inaleta ladha. The 24th Chapter of Matthew. Anasema the 24th chapter of Matthew is presented to me again and again. Anasema sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo imeletwa kwangu tena na tena as something that is to be brought to the attention of all, kama kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe kwa umakini kuliko vitu vingine vyote. Haleluya! Yaani ukiacha Mathayo sura 24 unajiandaa kupotea. Kama nilivyokuambia, usipokijua kitabu cha Ufunuo unajiandaa kupotea, kwa sababu ndani yake kuna siri za wokovu. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Heri, someni vitabu, wekeni nyakati za kuchambua vitabu vya roho nabii. Ipo nguvu ambayo mimi nimeionja, sijui wewe kama umeionja au la. Anaendelea kusema hivi, we are today living in the time, leo tunaishi katika siku au katika wakati when the predictions of this chapter are fulfilling. Tunaishi katika nyakati ambazo utabiri wa sura hii unatimia. Sasa sikiliza kwa wachungaji wenzangu nisikilizeni. Let our ministers, hey, na walimu nisikilizeni. Let our ministers and teachers explain these prophecies to those who they instruct. Acha wachungaji wetu na walimu kuelezea unabii wa kitabu hiki au sura hii kwa wale wanaowaelekeza. Let them, hii hapa nimeiweka bold kabisa. Let them leave out of their discourses matters of minor consequences. Kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinatuingilia, tunashindwa kukaa chini tujifunze unabii. Na tunasema unabii ni mgumu. Na shetani akishasikia anaufanya unabii unakuwa mgumu. Tuachane na haya mambo. Discourse matters of minor consequence. Vitu vidogo vidogo ambavyo vinaingilia. Nashukuru waimbaji, mna nyimbo nyingi za unabii. Mungu awabariki sana. Hiyo nimewapa credit. And present the truth that will decide the destiny of souls. Kwa hiyo hakikisha chochote unachokifanya mwisho wake ni ukweli unaoamua aidha katika uzima au mauti kwa roho za watu. Ndio hicho hapo, ndio maana nimekisema katika sura hiyo. Hapa pengine anaendelea, utaenda kusoma mwenyewe, anasema the time in which you are living calls for constant watchfulness. Muda tunaoishi sasa hivi unahitaji tuwe watu wenye kukesha. And God's ministers are to present the light. Na wachungaji wanatakiwa kuleta nuru on the Sabbath question, kuhusiana na issue ya Sabato, kwa sababu hiyo ndiyo kipimo kikubwa kuliko vyote. They should warn the inhabitants of the world, lazima wawaonye wakazi wa ulimwengu that Christ is soon to come with power and great glory. Kwa Yesu anakuja kwa nguvu na utukufu mwingi. The last message of the warning to the world, onyo la mwisho kwa ulimwengu, is to lead men to see the importance that God attaches to his law. Ni kuwaongoza watu waone umuhimu wa sheria ya Mungu iliyounganishwa na mioyo yao. Ndio maana kitabu cha Yeremia 31:31 anasema, tazama siku zinakuja nitakapofanya agano na watu wangu, si kama agano lile nililofanya na watu na wana wa Israeli wakaniasi, ingawa nalikuwa mume kwao. 32 anasema, katika siku hizo nitaiandika sheria yangu katika mioyo yao. Na ngoja nikwambie, sio kwamba Mungu hajaiandika. Mungu ameiandika na Roho Mtakatifu anakushuhudia, lakini wewe unakaidi. Kwa hiyo muombe Mungu atukuondolee ukaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nimekuja na somo hili linalosema vichala vya mzabibu. Vichala vya nini? Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 12, sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15, hapo hizo sura zinafuatana kwa matukio, Ni siri ziko hapo ambayo usipoijua unaweza ukapotea. Ufunuo sura ya 12, Mungu analiexpose kanisa lake ambalo ni mwanamke aliyevikwa jua na nyota katika mabega yake, chini yake kuna mwezi. Huyu mwanamke ni kanisa linalohubiri Agano Jipya, jua, na Agano la Kale, mwezi, ambayo ni kivuli cha tuseme ni kivuli au inaakisi Agano Jipya, na katika mabega yake ana mafundisho ya mitume 12, lakini pia anatembea katika kabila 12 za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo kanisa, na ndio maana unaona mwanamke huyu anaingia katika utungu wa kuzaa na mtoto anazaliwa. Ni kwamba katika karne ya kwanza, wakati wa kanisa hili, ndipo ambapo Yesu alizaliwa, aliyeleta ukombozi katika ulimwengu. Na ukisoma anasema wakati mtoto alipozaliwa, joka akaja kukaa pembeni ili aweze kummeza mtoto, na ndipo yule mama akachukuliwa kwenda jangwani kuishi miaka 1260. Maana yake ni kwamba joka alitaka kumuua mtoto wakati imetolewa amri ya kuwaua watoto wote, wakati Herode akitafuta kumuua Yesu, lakini akachukuliwa yule mama akaenda kule Misri kuishi na Yesu. Alafu baadaye Yesu alipokamilisha ukombozi wa mwanadamu akanyakuliwa kwenda mbinguni, na ndipo unaona sasa Biblia inasema alinyakuliwa kwenda mbinguni. Na hivyo shetani alipoona amemshindwa Yesu, analigeukia kanisa ambalo ni mimi na wewe, anaanza kufanya vita na kanisa tena, anasema hao wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 12 inafunua kanisa la Mungu. Ufunuo sura ya 13 inafunua kanisa la shetani. Kwa sababu Ufunuo sura ya 13 aya ya kwanza mpaka 10 utakuta anazungumziwa mnyama aliyetoka baharini. Alafu ukiingia katika Ufunuo sura ya 13, 11 na kuendelea, unakuta mnyama mwenye pembe mbili ambaye anamsaidia huyu mnyama. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 13 ni movement iliyoanzishwa. Sina muda wa kueleza jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi. Alimleta Eliya pale Karmeli, akawachukua watu waliokuwa wamemezwa katika ibada ya Baali, akawarudisha kwa Mungu. Kwa hiyo Eliya alikuwa anawapatanisha watu kukutana na Mungu wao. Katika sehemu ya pili tunamwona Yohana anakuja tena, na yeye kama Yohana akiwa kama Eliya wa pili individual, yeye aliandaa watu kukutana na Yesu. Haleluya. Pale Karmeli waliandaliwa kukutana na Bwana. Lakini hapa kwa Yohana Mbatizaji anasafisha njia ili watu wanatubu kukutana na Mungu. Karmeli walitubu kukutana na nani? Sasa ukija katika kitabu cha Malaki anasema katika siku za mwisho ataibuka Eliya nabii atakayerejesha mioyo ya watoto kwa baba na mioyo ya baba kwa watoto wao. Anamzungumzia Eliya wa mwisho ambaye sasa anakuja kama movement. Na huyo Eliya wa mwisho anayekuja kama movement ndio kanisa hili la Masalia. Wa kwanza alikuwa individual, wa pili alikuwa individual, huyu anakuwa sasa nani? Movement. Kwa nini anakuwa movement? Kwa sababu Ufunuo sura ya 13 ina movement ya roho tatu za uchafu. Lakini Ufunuo sura ya 12 kuna movement ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo kuna hii alliance ya mnyama wa bahari na mnyama wa nchi kavu ambayo inafanya kazi ya shetani, na kuna hii alliance ya watu wa Mungu. Na hivyo shetani anachofanya sasa, anatumia mamlaka kuwanyanyasa watu, lakini Mungu anatumia ujumbe wa malaika watatu kuwakusanya watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukaona sasa hiyo huo muktadha unavyokwenda. Tunatoka katika ujumbe wa kwanza wa kanisa la Mungu, Ufunuo sura ya 12. Shetani anatengeneza alliance kupambana nalo, ndio ile vita ambayo anafanya sasa na watu wa Mungu. Lakini Mungu anatoa silaha ya kupambana na shetani, ujumbe wa malaika watatu: mche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imefika. Tangazeni anguko la Babeli. Kwa hiyo sisi kama movement hapa kanisani, shetani anajua tukimcha Mungu tutashinda kwenda kutangaza anguko la Babeli. Ndio maana anatuletea uchafu wote. Nilikwambia mipira hapa, Ikicheza mechi hapa huko macho mpaka saa 6 usiku, dakika 90 unaunga, sio ni Manchester United. Nakwambia unamshabikia shetani mwekundu, unaacha kumshabikia Yesu. Sababu ile shetani mwekundu wa Man U zamani walikuwa wanaitwa Nkana Red Devils. Ndio maana lile linembo la Manchester United lina lipicha la shetani jekundu. Alafu goli likiingia unainua mikono unashabikia. Imekula sio tu sisi washiriki, na tula mpaka sisi wachungaji. Mimi huko nilikotoka nilikuwa shabiki wa Simba. Mpaka leo ikifungwa Simba na huzunika mbali kidogo, lakini nishapuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kale kahuzuni kambali, lakini na hata ukiwa unasikia wanacheza sijui Simba na Yanga, ukisikia Yanga imefungwa, pamoja na kwamba sihusiki kabisa, lakini Yanga ikifungwa sijisikii, ikifungwa nafurahi. Simba ikifanya nini? Yaani unaona tu haya mambo haya jinsi yalivyo magumu. Hata sisi ni pambano. Paulo anasema ole wangu maskini, ni nani atakayeniokoa katika jambo hili? Na unaweza ukaona hapa ni Bwana Yesu tu asimame, sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Haleluya. Sasa sikiliza. Haya maujumbe yote ambayo tunayapata katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, sura ya 12, 13, 14, hapo ndio pana mgogoro. Sasa ule ujumbe wa malaika watatu hatutaweza kuubeba, na shetani amekuja kukaa ndani ya kanisa. Mchungaji hapa alivyokuwa anatufundisha alisema kanisa la Laodikia lina sifa za makanisa mengine yote. Kama vile ambavyo katika kanisa la Pergamo shetani aliingia kanisani akaweka kiti cha enzi, na hapa hali kadhalika. Sasa ndio maana kanisa la Laodikia wito sio wa kuokoa watu kwa ujumla. Anasema nakupa shauri, ule ni umoja, ununue dhahabu iliyo namna gani? Imani. Unapewa shauri kwa sababu wengine huko ni magugu. Mbili, anasema na dawa ya macho uweze kuona vitu vya rohoni. Tatu, na mavazi upate kuficha aibu ya uchi. Sasa hebu tuangalie, nimetoa huo msingi wa somo langu katika siku ya leo. Sasa hebu tuangalie yanayojiri sasa. Kumbuka somo langu lina kichwa kinachoitwa vichala vya mzabibu. Vichala vya nini? Sasa hebu twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Alafu ukishafika sura ya 14 uende katika lile fungu la, nenda katika lile fungu la 18. Haleluya. Hebu nenda fungu la kwanza. Naomba unielewe, sitachukua muda mrefu kwa sababu somo langu linaeleweka. Sichukui muda mrefu, naomba tu univumilie kidogo kwa sababu hapa ndipo tunaelewa kichala cha mzabibu ni nini. Hivi nikuulize, wewe ni kichala cha mzabibu, unanijibu nini? Unakubali, unakataa? Nikiwauliza nyie ni vichala, mnakubali, mnakataa? Afadhali unasema hamjui. Haleluya. Ila uzuri Biblia imejieleza vizuri. Sura ya 14 fungu la kwanza, hebu soma. Sasa ukimbie, wewe ndio utatuletea njaa.
Inasema, kisha nikaona, na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye.
Kisha nikaona. Ndio. Ndio nataka kuzungumzia hiyo 144. Kwa bahati mbaya waliokuwa wanaunganisha haya matukio kwenye Biblia, kuna wakati walikuwa wanaanza na tukio la nyuma wanakuja nalo mbele. Kwa hiyo tukio hili linalosomwa hapo halitangulii ujumbe wa malaika watatu. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu tayari Yesu ametengeneza alliance yake katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, kanisa la Mungu. Shetani ametengeneza alliance yake katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Lakini shetani anatumia mamlaka ya serikali kusuppress watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanatumia ujumbe wa malaika watatu, neno, pambana na hawa wanao watesa watu wa Mungu. Sasa naomba unisikilize vizuri kabisa hapa. Ujumbe wa malaika watatu unapatikana 14 kuanzia 6 kwenda mbele. Tumeusoma sana, siwezi kuuzungumza. Na ujumbe huo ndio zana ya kanisa inalotakiwa kubeba leo kwenda kupambana. Na ujumbe wa malaika watatu utakapokwisha ndipo Kristo atakapokuja. Na ndio maana anaposema katika Ufunuo sura ya 14 fungu la 12, nitaomba unisomee hapo na kwenda mbele. Nenda kwenye fungu la 12. Inaonyesha Mungu amesema kanisa la Wasabato Libebe ujumbe wa malaika watatu kwenda kupambana. Lakini anajua kadiri tutakavyoubeba kuna wengine watauawa. Ndio maana anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kwa maana nini? Matendo yao fuatana. Tunaelewana mpaka hapo? Nataka tuende vizuri tupate vichala hapa. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu umebeba ujumbe wa kanisa la Smyrna ambao lazima tutateswa, lakini Mungu ameahidi kutuokoa. Hebu nenda fungu la 13 hapo katika Ufunuo sura ya 14. Tunaanza kuflow.
Linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Nikasikia ya. Ndio. Sawa. Ninashukuru ninyi mliojikana nafsi mkaleta hizo laki laki, hamsini hamsini mpaka 5,000, 1,000 mpaka 500. Ni ishara ya kujikana nafsi. Ni neno ambalo linaonekana kwamba huwezi ukahubiri ujumbe wa malaika watatu bila kuumia. Na sio tu kuumia, kuna wengine watakufa. Sasa kama wewe tu sasa hivi nikikuomba Msimbazi inakuwa issue, siku likisimamishwa panga mbele yako utasimama? Ndio swali la kujiuliza. Kwa hiyo tunapojitoa kwa Mungu ndivyo tunapata nguvu ya kukabiliana na ile siku. Na Mungu anasema tutapata hiyo changamoto. Kwa nini? Tumetoka kwenye mateso ya kulazimishwa mambo ya chapa ya mnyama na vitu vingine, na hivyo tunapoenda kuingia sasa, kuna waliokufa. Mungu anasema msiogope. Nenda fungu la 14.
Inasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe,
Ndiyo. Nikaona natazama wingu jeupe.
na juu ya wingu hilo ameketi mmoja wa mfano wa mwanadamu,
Komea hapo hapo. Sasa baada, yani kinachochelewesha huyu jamaa kwenda kwenye wingu jeupe ni kwa sababu sisi watu wa Heri na kanisa kwa ujumla tumegoma kuhubiri ujumbe wa malaika wangapi? Ili watu wafanye uchaguzi, asiwepo mtu atakaye kumlaumu Mungu kwamba sikujua. Anayepaswa kupeleka huo ujumbe ni wewe. Ndio maana tunakomaa sana kwenye uinjilisti. Haleluya. Na jioni nitawaombea wale wote waliochangisha vitabu, na bado nahitaji utoe vitabu ili tuviache kwa mchungaji viendelee kufanya kazi. Haleluya. Hiyo ni moja ya ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo ikiwa tutajitahidi kufanya kazi ya Mungu kwa haraka na kujitoa 100%, kinachofuata ni kwamba anayekwenda kwenye wingu anakwenda. Mavuno yanakawia kwa sababu tumeingiza dunia kwenye mioyo na Yesu hayuko kwenye mioyo. Hata Petro wakati anahangaika na Yesu anamwambia, je, ndio unaenda kutuletea ule ufalme? Amemshika pale katika kitabu cha Matendo sura ya 1 fungu la 6. Ndipo Yesu akajua hawa hawajaongoka bado wanawaza ufalme wa kidunia. Akamwambia, nendeni gorofani mkaombe mpaka mumpokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentekoste, wakafanya kazi kubwa, wakabatiza watu 3,000 kwa ubiri la dakika 5. Kwa nini nasema hivi? Ikiwa tutaenda katika chumba cha gorofani kumwomba Mungu, Mungu atafanya muujiza mkubwa ambao utasababisha tuimalize kazi ili Yesu aende kwenye wingu. Kwa hiyo Yesu anasubiri kwenda kwenye wingu kwa sababu hiyo ambayo tunaisema hapa. Hebu endelea kusoma msomaji. Anakwenda kwenye wingu huyu mtu.
mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake,
Ana taji ya dhahabu. Hiyo taji ndio inatujulisha ni yule aliyekuwa amepanda farasi mweupe. Kwa hiyo anayekwenda kwenye wingu ni Yesu mwenyewe. Endelea kusoma.
na katika mkono wake mundu mkali.
Alikuwa na mundu mkali. Wale ambao mnajua kuvuna, mundu kazi yake ni kuvuna. Kwa hiyo Yesu anakuja kuvuna mavuno. Kwa sababu gani? Kanisa duniani linamwambia Yesu, tumehubiri, tumemaliza, njoo uvune. Na yule malaika aliyewekwa kuchunguza kazi ya kanisa la Heri anamwambia Yesu, Heri wamemaliza kazi ya mavuno. Watu wote washakutambua, waliokukataa wameukataa, waovu wanaendelea kuwa waovu, wema wanaendelea kuwa wema. Basi Bwana nenda kavune. Kwa hiyo Yesu anaenda kuketi kwenye wingu kwa ajili ya kulivuna kanisa. Hebu soma, endelea.
15.
15.
Na malaika mwingine katoka katika hekalu
Wakati Yesu anakwenda kwenye wingu akiwa na mundu wa kuvuna. Kwa nini Yesu anavuna? Hahitaji kuchakachuliwa tena. Ina maana anayevuna watakatifu ni Yesu. Swali la asubuhi, ninawajua walio wangu. Yeye hata chakachuliwa, anachukua watu waliopiwa. Ndio maana nakwambia usicheze cheze na dhambi. Anayevuna watakatifu ni Yesu. Haleluya.
Na anayetoa agizo la kuvuna ni malaika, na malaika huyo ni yule malaika wa ujumbe wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na kwa sababu anatoa huo ujumbe, ni kwamba watu wa heri wamefanya kazi to the maximum. Hebu endelea msomaji.
akimlilia kwa sauti kuu
Yule malaika anamlilia Yesu kwa sauti kuu.
yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu,
Na ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, hilo wingu sio wingu kama tunavyoyaona. Hilo wingu ni jeshi la malaika wanaomsindikiza Yesu. Kwa hiyo Yohana alipokuwa akiona, anaona ni wingu jeupe, lakini wale ni malaika katika garments nyeupe, na hivyo wanasindikizwa na hilo wingu. Kwa hiyo ni Yesu akiwa amesindikizwa na jeshi la malaika kama mshindi, anakuja kuvuna. Hebu endelea kusoma.
tia mundu wako ukavune,
Anamwambia Yesu sasa, Bwana wewe ulisema utavuna mwenyewe, tia mundu wako ukavune. Haleluya.
kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja,
Saa ya kuvuna watu wa heri imefika. Endelea.
kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Endelea kusoma.
16.
Ndiyo.
Na yeye aliyeketi juu ya wingu
Yesu Kristo aliyekuwa ameketi juu ya wingu
akautupa mundu wake juu ya nchi,
akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa.
nchi ikavunwa.
Haleluya. Waliovunwa ni watakatifu wa Songa Mbele, watakatifu wa heri, watakatifu wa ulimwengu huu ambao walimaliza na wakaamua kupambana kama jinsi hao Wasonga Mbele wanatembea wiki tatu hawako nyumbani, wengine wana biashara zao, lakini wanatembea kwa ajili ya kumhubiri Bwana, na hivyo Mungu anaona wanafaa kuvunwa, wanavunwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma.
17.
Ndiyo.
Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu
Sasa huyu ni malaika mwingine anaenda kuvuna waovu. Ndio maana nilikuuliza mwanzoni, wewe ni kichala cha mzabibu, na nashukuru uligoma mapema. Haleluya. Ukasema hujui, na nataka leo uelewe. Waliovunwa na Yesu ni mavuno, ngano nzuri inawekwa ghalani. Wanaoenda kuvunwa sasa hivi ni vichala vya mzabibu vinavyowakilisha kuiva katika uovu wa ulimwengu. Kwa hiyo vinaitwa vichala vya mzabibu. Watu wanaitwa grapes wanaofananishwa na vichala vya mzabibu, hawa ni waovu, lakini hawa wanaoitwa harvest, hawa ni watakatifu. Kwa hiyo kutakuwa na mavuno ambayo ni harvest, na kutakuwa na vichala vya mzabibu ambavyo ni grapes. Kwa hiyo Yesu anapoanza kuvuna watu wake na kuhakikisha amewaweka ghalani, ndipo sasa malaika wanakwenda kuwavuna waovu. Ndio maana anatoka malaika kutoa agizo. Safari hii sauti haiombi kwa Yesu, bali ni malaika mwingine anaenda kuvuna waovu. Hebu endelea kusoma.
lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali.
Lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali, ametoka kule mbinguni.
18.
18.
Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu,
Madhabahu. Malaika mwingine huyu ni wa uharibifu, tena ana mamlaka juu ya moto. Kwa nini ana mamlaka juu ya moto? Kwa sababu waovu wote watateketezwa kwa moto. Hebu endelea kusoma msomaji.
yule mwenye mamlaka juu
Yule mwenye mamlaka juu ya moto,
ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu
naye anamlilia kwa sauti kuu
yule mwenye mundu
huyu malaika ambaye anaenda kuvuna, ndiyo, akisema, tia mundu wako mkali
ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala
ukachume vichala vya mzabibu wa nchi waovu.
vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana.
Zimeiva, wameiva katika uovu, hata hawana sikio la kusikia.
19.
19.
Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi,
Akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi.
akazitupa zabibu katika shinikizo.
Subiri, zabibu zinatupwa katika shinikizo, tena linaitwa la ghadhabu ya Mungu. Nilimtuma Pasta Temba, nikamtuma Pasta Mazigo, nikamtuma Pasta Amoni kwa gharama za watu wangu, alafu hukusikia wamelishwa, wamehubiri, hukusikia. Mungu ana ghadhabu na sikio lisilosikia, kama alivyokuwa na ghadhabu na Sauli na watoto wa Eli, ana hiyo ghadhabu. Hivyo shinikizo ni la ghadhabu ya Mungu. Hebu endelea kusoma msomaji.
20.
20.
Shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji,
Shinikizo lile likakanyagwa, ni kompresa ile inakanyagwa ili kupata juice.
Inakanyagwa nje ya mji. Kwa sababu gani? Yerusalemu ni mji mtakatifu, hivyo waovu hawawezi kuchafua Yerusalemu. Yerusalemu ndipo mavuno yalipowekwa. Waovu wanakanyagwa nje ya nchi, nje ya mji. Ndio maana Biblia inasema nawe Yerusalemu utakanyagwa mpaka majira ya mataifa yatakavyotimia. Na ndio maana sasa wale waovu wanakanyagwa huko nje ya nchi, wasije wakainajisi Yerusalemu na watakatifu wa Bwana waliovunwa. Hebu endelea kusoma msomaji.
Damu ikatoka katika shinikizo
Damu ikatoka. Sasa mwanzoni uliona wapi zabibu inatoa damu? Sasa ni zabibu inakanyagwa, inawekwa kwenye kompresa, inawekwa kwenye blender, lakini cha ajabu hatupati juice, tunapata damu. Hebu endelea kusoma msomaji.
mpaka kwenye hatamu za farasi
Sasa damu yenyewe ilikuwa inatiririka kama mto, anasema ilikuwa ikitiririka mpaka kwenye hatamu za farasi. Anaposema hatamu za farasi, sio zile kamba, lakini ni ule uwezo, ni sawasawa na dereva anavyokanyaga accelerator. Accelerator ya farasi ni zile hatamu, inapokuwa ikivutwa ndio farasi anajua anatakiwa niongeze mwendo. Sasa anasema ile damu iliyotoka, kwa sababu waovu ni wengi sana, ile damu ilikuwa ni nyingi, ambayo ilitiririka kama maji ya mto kwa mwendo wa farasi kiasi cha namna gani, msomaji?
kama mwendo wa maili 200.
Maili 200. Sijui hata hapa nimetembea kilomita ngapi kufika hapa, lakini eti damu inamwagika kama mto mwendo wa maili 200. Hatari sana. Hebu endelea kusoma.
Sura ya 15.
Mnakumbuka ishu ya vichala vya mzabibu. Sasa nikikwambia ni kichala cha mzabibu bado utasema hujui. Wewe ni kichala cha mzabibu. Wewe ni nani? Mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mavuno. Sasa vichala vinatupwa huko nje. Hebu endelea kusoma. Kwa nini wanakanyagwa nje? Na ndio maana hata wale 144,000 mavuno, kwa sababu namba hii niliulizwa swali, 144,000 inawakilisha, ukiitafuta inalenga kule kule kwenye yale mataifa 12 ya Israeli, bado inalenga pale pale, lakini kwa ukamilifu wake inawakilisha, ni namba wakilishi ya watu watakaokutwa hai ambao hawajachafua nguo zao katika uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana haiwakilishi waliokufa. Waliokufa hata kama walikuwa watakatifu sio miongoni mwa wale 144,000. Wao watafuliwa wakati wa marejeo ya Yesu. Lakini hawa 144,000 watakaokutwa hai ni wale watakaokuwa hai kwa idadi kubwa ya dunia nzima, lakini wanawakilishwa kwenye 144,000 ambayo ina linki kwenye zile kabila 12 za Israeli. Ila wao ni namba wakilishi ikionyesha watakatifu wote watakaokutwa, wao watasimama katika bahari ya kioo, wakati waovu huko nje wanashughulikiwa. Tutatupwa nje. Ndio maana Yesu anasema tutatupwa nje. Hey, hivi mnaielewa hii kitu? Ndio maana narudi nyuma. Yesu ametengeneza kanisa lake Ufunuo sura ya 12. Shetani ametengeneza kanisa lake Ufunuo sura ya 13. Shetani anatumia mamlaka za kiserikali kuwaumiza watu wa Mungu. Mungu anatumia ujumbe wa malaika watatu kukutumia wewe ukahubiri, na anakuambia usiogope anayefisha mwili. Utakufa, utazikwa, lakini hutapatikana na madhara ya mauti ya ngapi? Katika kanisa la Smyrna alisema. Haleluya. Hebu maliza sasa, kwa sababu nimemaliza ubiri langu.
Sura ya 15 fungu la kwanza.
15 fungu la kwanza.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu,
Sasa hilo ndio shinikizo. Sasa ngoja nikwambie. Hapa tumesema ni shinikizo lilikuwa linafanya nini? Linakanyagwa. Shinikizo sasa linakuja kujitokeza, ndio yale mapigo saba ambayo yanashuka kwa waovu. Wakati ile ngano safi inatunzwa kwenye ghala, wakati waovu wanapigwa na hayo mapigo saba, wale watakatifu wa Mungu wametulia, kwa sababu Yesu amekwisha kuwavuna na anawajua walio wake. Na hayo mapigo yanavyoshuka kwao ni kama vile mapigo yalivyoshuka Misri, lakini Goshen walikuwa na amani. Mmenielewa sasa? Hivyo sasa katika siku za mwisho pia sisi tukiwa tumevunwa, Wale wanashukiwa mapigo, ndio maana shinikizo lilikanyagwa nje ya Yerusalemu. Tusimame. Haleluya. Sasa usikubali kuwa kichala cha nini? Cha mzabibu. Cha ajabu sasa, uovu ukikomaa, wale kule nje jamaa wakishushwa mapigo bado wanamtukana Mungu. Ndio haya haya ya Eli, alikuwa amefikia kikombe chake kimejaa. Mungu anatafuta kumwokoa, anasema yeye ni Mungu afanye aonavyo vyema. Maana yake ni nini? Yeye badala ya kupokea ujumbe, ndio yale yale ya Kaini. Sitamani kama kuna mtu. Ile kwaya yetu, naomba tusogee hapa. Raha yangu ni Yesu peke yake. Na yule anayesema raha yangu ni Yesu, nitamwomba pia asogee. Ndio namaliza makambi haya. Natamani nikitoka hapa kwenda huko ninako kwenda, huko Umasaini, nitoke nikiwa nimekubariki, na najua Bwana atakuwa amekubariki. Usicheze na madhabahu. Hapo ndipo ambapo utamkasirisha Mungu. Usicheze na mpango wa wokovu, kwa sababu Mungu anaweza kuhurumia vingine vyote, lakini kwenye kucheza na wokovu wake utakuwa umejiweka katika hatia. Raha yangu 190. Raha yangu. Tunapoimba waimbaji mtusapoti mkiwa hapo hapo. Nataka wimbo urindime leo ili mapepo yote yakimbie katika uwanja huu, kwa sababu Bwana anaenda kukutana na watu wake. Wakati tunaimba wimbo huu, Bwana na akuguse bila kushawishiwa, upige hatua ili uje upatanishwe naye kama Hana alivyopatanishwa naye na akatoka katika lile kambi akiwa na mbaraka. Karibuni waimbaji.
Raha yangu yote Bwana imbavuni mwako, mimi sina haja tena ila
Wewe unayesema sina haja na kitu kingine isipokuwa tu Yesu Kristo, hebu piga hatua uje hapa mbele tukuombee. Sababu shetani ni mjanja, lakini hawezi kuzidi mamlaka ya Mungu. Unaposogea sogea kabisa ili usiwabane wengine wa nyuma. Kama umeamua kusogea sogea mpaka usawa wa vyombo hivi, ili mkutano huu Mungu aone watu wanavyoleta mioyo yao. Nioshe Bwana.
Niwe wako nawe uwe wangu, nioshe damuni mwako, niwe fungu langu, nioshe
Pastor Amoni na Pastor Mazigo mtasogea ili tuwabariki watu wa Mungu hao. Mzee wangu naomba usogee, mzee wa Songa Mbele, karibu huku mbele.